Funga Simba katika Mapinduzi.
Kutegemea tunategemea, lakini sasa bwana.
Twende twende. Kutegemea mlitegemea yake.
Tunategemea mipango tu. Tumefuata mipango ya mwalimu, tumesikiliza, mwisho wa siku ndio umeona matokeo kama haya.
Mara nyingi timu za bara za kuja hapa zinapata matokeo chanya tena kwa idadi kubwa ya magoli, lakini safari hii imekuwa tofauti. Tumeona game ya kwanza ya Azam mambo yamekuwa magumu, lakini tumeona pia game dhidi ya Simba imefanikiwa kuifunga. Nini siri ya mafanikio ya soka la Zanzibar kwa sasa hivi?
Siri ya mafanikio ya soka la Zanzibar, soka la Zanzibar limekuwa kwa sababu wametokea wadhamini. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa tofauti na miaka iliyopita.
Kuna mmeonekana mkijitoa sana katika mchezo huu, labda kuna ahadi yote ipo nyuma ya pazia ambayo imeahidiwa, labda mkiifunga Simba kuna hiki mtapata?
Hakuna ahadi, sie wenyewe, sie ni wachezaji. Kwa hiyo kujituma inaweza kuwa bahati, huyu hapa, huyu hapa, kwa hiyo lolote linaweza kuwa.
Mnahisi imebaitisha Simba au mmeifunga kwa uwezo?
Tumefunga kwa uwezo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Wamekosea, sisi tumewaadhibu.
Simba ina wachezaji wakubwa wengi sana ambao pengine ulikuwa unaona kwenye TV, leo umecheza dhidi yao. Umejisikiaje? Ile mlikuwa mna hofu yoyote?
Hakuna hofu kwa sababu sote ni wachezaji na sote tunatumia miguu miwili. Hakuna mtu labda anaweza kukamata, anaweza kutoka nao nyuma mpaka mbele au kukamata, sote tunacheza kwa miguu. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote, sote ni sawa tu.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia sana?
Mchezaji wa Simba ananivutia sana ni Enoka Baka.
Leo labda mnahisi mlikuwa imara sehemu gani zaidi na kufanikiwa kuimudu Simba?
Imara tulikuwa sehemu zote, kwa sababu sote kote tumeweza kuwabana kuanzia juu, kati mpaka chini. Ndio maana hata hakuna mistake iliyotokea hata moja akatuadhibu.
Kwenye kikosi chenu kuna Abdul Samad Guti ambaye ameshawahi kucheza Simba. Labda aliwaambia nini kuelekea mechi hii?
Alituambia ni tucheze na maeneo tu, kwa sababu wao mpira wao hawezi kusimama hapa kwenye space tu wanakimbia. Kwa hiyo kila mmoja akabe space, tusiwaogope, tusiwahofie, sote kama sie kama wao basi.
Shukrani sana.
Asante sana.